Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 18, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia maendeleo ya uwanja wa Nelson Mandela. Chama cha soka mkoa wa Rukwa Rurefa kimeridhishwa na maendeleo ya ukuaji wa nyasi zilizopandwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela ambao unatarajiwa kufanyika kwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports mwezi Agasti mwaka huu. Sami Kisika na taarifa zaidi.
Kinachotazama hapa kwa umakini ni eneo la kuchezea soka na mabadiliko yanaonekana kuwa kila uchwao mambo yanabadilika licha ya baridi kali ambayo inaikumba mji wa Sumbawanga kwa sasa.
Nyasi zimeota vizuri na ni kwamba umwagiliaji unaendelea vizuri, maji yanapatikana vizuri. Kikubwa ni kwamba tu kuna sehemu ambazo zilikuwa zina mapengo ya hapa na pale, lakini kadri zinavyokuwa ni kwamba zinaendelea kushikamana kwa sababu hizi nyasi zinatambaa, na vile vile zile sehemu zilizokuwa na magepu makubwa tuliweza kurudishia vizuri kabisa na zimetoka vizuri, na ni kwamba kinachofuatia sasa hivi tuliweka mbolea tena kwa mara nyingine, na ndio maana unaona nyasi sasa hivi zinaanza kushikamana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunasubiria kwa muda mpaka mwisho wa mwezi huu tuangalie ukuaji wake ukoje. Kitakachofuata hapo ni kwamba tunaweza tukapitisha mashine kuzikata kwa awamu ya kwanza ili zisikue zaidi, ziendelee kusambaa, na zile sehemu zote ambazo unaziona zina vipara vipara vidogo vidogo nazo zote zitafunga, zitashikamana na itakuwa ni uwanja bora kabisa ambao nyasi zake zimeota vizuri sana.
Ujuzi wa wataalamu wa kada hii ya soka ndio unahitajika kutoa utaalamu wao ili kasi ya ukuaji wa nyasi uweze kwenda kwa kasi.
Ni kweli mtaalamu wa TFF anafika kesho na ni kwamba atakuwepo hapa mpaka siku ya fainali ambapo itachezwa, kwa sababu fainali zetu zinategemea kuchezwa tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo akifika yeye nadhani uwanja utakwenda spidi zaidi, kwa sababu wenzetu ni wataalamu. Sisi tulikuwa tunatumia tu uzoefu kuhakikisha kwamba uwanja huu hizi nyasi zinaota katika viwango ambavyo vinakubalika. Sehemu za dressing room tuna uhakika kwamba zitafanyiwa kazi, kwa sababu tumeona kabisa tuna mwezi mmoja mwingine, na kazi kubwa ya dressing room ni kuhakikisha ni kuweka malumalu na kupiga rangi na kuweka kusupply mabomba pamoja na kuweka taa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya muda mfupi, ni ambapo tukishapunguza nguvu huku tukiona mambo ni mazuri, basi nguvu yote tunahamisha kwenye dressing room. Lakini sehemu za vyoo kama unavyoona kuna mafundi wanaendelea na kazi kuhakikisha kwamba vyoo vya nje navyo kwa ajili ya washabiki vinakuwa viko vizuri kabisa na viweze kutumika siku hii.
Wapenzi wa soka nao hawako mbali kufuatilia maendeleo ya uwanja huu.
Kwa kweli uwanja unaridhisha na ninaomba viongozi waendelee kufuatilia nini kinachoendelea hapa uwanjani. Kama kuna nyasi zinaharibika waendelee kutengeneza, lakini uwanja unaridhisha vizuri kabisa. Kwa mara ya pili nimeingia uwanja ni mzuri kabisa. Mara ya kwanza nilikuja ni kama walikuwa wanacheza, lakini sasa maendeleo mazuri. Nimeona kabisa hadi choo kinachimbwa. Kwa hiyo nimeona kumbe viongozi wapo ili wamelishika. Kwa naomba uongozi wa michezo taifa usituangushe.
Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wa RUREFA kushirikiana na serikali ya mkoa wa Rukwa kuhakikisha kwamba uwanja huu basi unaweza kupanda nyasi kama hizi hapa. Na maendeleo tunaambiwa kwamba ni mazuri kama unavyoona kwamba sasa matumaini yapo. Sasa kazi kwao kuhakikisha kwamba shughuli iliyosalia ya ukarabati wa uwanja inakamilika, kisha baadaye kazi iweze kufanyika kwa wanaume wawili ambao watakutana kwenye dimba hili la Nelson Mandela kunako mwezi Agosti. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Asante Sami Kisika kutoka huko Rukwa. Kocha wa Namungo FC Hitimana Thierry amesema mpaka sasa kikosi chake wachezaji watatu bado hawajaripoti kambini. Kati yao mmoja pekee ndiye ana taarifa naye, lakini wengine hajui walipo, jambo ambalo ameliita kuwa ni utovu wa nidhamu.
Mpaka sasa kuna Mo na Bukaba ambaye hajaripoti na Nziga Masabu naye hajaripoti kwa vile ajili angali Burundi, angalau anatafuta makaratasi ya kuja, ndio wenyewe hawajaripoti, ila wengine wote wako kambini. Bali sijui, hatuna taarifa yote. Tulipeana likizo tukapata muda wa kurudi, wengine wote walirudi waliripoti, wenyewe hawajaripoti mpaka sasa. Tungali tunasubiri tu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kutumika na wenye wapo. Hatuna ripoti yote yao, hata simu hawajapiga, hawajaeleza chochote.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewaomba wadau wa mkoa wa Iringa kuichangia timu ya Lipuli FC ili iweze kumaliza vizuri michezo mitano iliyobaki ambayo inakwenda kuchezwa nje ya kiwanja cha nyumbani, ikianza na mchezo wa Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro. Taarifa na Joseph Mpangala.
Kasesela amefanya mazungumzo na wachezaji hao kabla ya kuondoka na kusema timu inahitaji shilingi milioni 11 ili kuweza kumaliza mechi tano ambazo zinatarajia kufanyika katika mikoa mbalimbali kabla ya kurejea nyumbani.
Kuja kuwapa moyo wachezaji Tunataraji wenzetu wa polisi ambapo timu ya Lipuli inaenda kucheza watatupokea vizuri na uhakika kabisa kamishna wa polisi anayesimamia timu yuko na sisi, ni mtu wetu, ni ndugu yetu. Kwa na uhakika atailea timu yetu vizuri na itacheza mchezo huu vizuri sana. Hawa wanahitaji isipopungua milioni 11 ili waweze kujipanga na safari yao watu wa Lipuli. Kwa tunaomba wadau wote wana Iringa, mlioko Dar es Salaam, mlioko Mtwara, mlioko Mwanza, kama wewe unajijua mwana Iringa, toa chochote kile.
Meneja wa timu ya Lipuli Ramadhan Kudunda anasema kikosi kinaondoka kikiambatana na viongozi wa timu ili kuweza kutoa hamasa ya upatikanaji wa ushindi.
Tumejaribu kuangalia toka mazoezi yetu ya asubuhi ya mwisho, tukaona tupate wachezaji wetu 25 ambao wataambatana katika safari katika huu mchezo wetu ambao tunaenda kucheza na Polisi Tanzania. Tutaondoka na wachezaji 25 na benchi la ufundi wakiwa 6 pamoja na viongozi wa timu wawili. Kwa hiyo jumla tutakuwa tumefika 32.
Lipuli FC inaelekea mkoani Kilimanjaro kukutana na timu ya Polisi Tanzania ambayo ina alama 45 huku ikiwa nafasi ya 6 na Lipuli ikiwa na alama 33 na ipo nafasi ya 13. Mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kikosi cha KMC kimeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting utakaochezwa kwenye uwanja Azam Complex Chamazi Juni 20 saa 10 jioni. Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Kikosi cha KMC kikiendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Chamazi siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu, na mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Huu ni mchezo wa kwanza kwa KMC toka ligi iliporejea tarehe 13 mwezi huu, lakini ni mchezo wa pili kwa Ruvu Shooting. Mchezo wa kwanza wa Ruvu Shooting ulicheza dhidi ya Simba na wakatoka sare ya kufungana goli 1-1. Hivyo KMC wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kucheza au ya kushinda michezo minne mfululizo kabla ya ligi kusimama. Hivyo wanataka kuendeleza kile ambacho walikifanya pale ambapo ligi ilisimama kutokana na janga la virusi vya corona. Tunapata nafasi ya kumsikiliza kocha msaidizi wa KMC anaelezeaje mazoezi ya wiki tatu mfululizo na kipi ambacho wamejiandaa kwenye mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting.
Kweli tumerudi mazoezini kuona kwamba tunakwenda kwenye mwendelezo pale tulikoishia, ndio pale twende tupaendeleze, kwa sababu tulishinda mechi 4 za mwisho kabla janga hili la corona kwenda kwenye mapumziko, na sasa hivi toka tumerudi tuko kwenye trial, performance kidogo inaenda vizuri, hata trial mechi tulizocheza zote zilikuwa ziko vizuri tu. Tuna imani kabisa tutaenda kwenye mwendelezo huo, pale tulikoishia ndio tutapoanzia.
Katika hatua nyingine, kocha Habibu Kondo anaelezea namna gani ambavyo anawafahamu wapinzani wake ambao anaenda kukutana nao siku hiyo ya Jumamosi kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam.
Sisi tunajuana, kwa mfano kama mimi ni mzawa kabisa, timu zote nazijua, hakuna timu ambayo sielewi, timu zote nazijua, na Ruvu Shooting nawajua, namjua Mwalimu Mayanga, timu yao naijua, wala sikuwa na sababu ya kutaka kuangalia wamechezaje na Simba. Ruvu Shooting naijua, wachezaji wengi pale mimi washapita mikononi mwangu. Kwa hiyo na sisi tumejitayarisha kuona kwamba plani yetu inaenda kufanikiwa katika mchezo, hilo ndo kubwa, lakini mchezo utakuwa ushindani sana.
Kikosi cha KMC kipo katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na pointi 33. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Asante Masudi Lihenye. Na sasa tuelekee huko mkoani Tanga ambapo timu ya Sahare All Stars inayoshiriki ligi daraja la kwanza imejinasibu kuibuka na ushindi dhidi ya Ndanda kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Sahara United All Star inaendelea na mazoezi yake ya kujifua kuelekea kwenye mtanange baina yao na Ndanda, huku wakiwa na matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi licha ya kwamba Ndanda ni timu kubwa ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kiukweli Ndanda ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza Premier League, ina wachezaji wazuri, walimu wazuri, lakini vile vile wachezaji wao wana experience ya kutosha sana. Kwa hiyo naamini kwamba tunakutana na timu ambayo ni bora, timu ambayo nayo pia inajua ni kitu gani inachokitafuta. Lakini sisi tunasema ili ujisikie raha ni kuishinda timu nzuri.
Kwa hiyo sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Ndanda. Vijana wapo na hali zao ni nzuri kiafya, nikiwa na maana kwamba wako tayari kupambana ili kuhakikisha kwamba timu inasogea mbele. Kiukweli wana ari kubwa sana.
Maandalizi ni mazuri kama unavyoona, tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mchezo wa Ndanda tuweze kusonga mbele. Akili zetu japokuwa tuna ligi na tuna FA, lakini tunaweka akili zetu kuweza kupata matokeo mchezo wa Ndanda. Malengo yetu sisi ni kuweka historia ya kipekee, yani tunahitaji kucheza fainali. Kwa hiyo ili tucheze fainali lazima tupate matokeo mechi ya Ndanda. Kwa hiyo akili zetu zote tunaweka akili zetu kwenye mechi ya Ndanda ili tuweze kusogea tutimize kile ambacho tunataka kutimiza. Lengo letu kubwa sana ni kucheza fainali.
Sisi tunajiamini sana kwa sababu timu yetu imejaliwa vipaji, wachezaji wengi wana vipaji, wanajua mpira, wanajua kushindana. Kwa hiyo mimi na uhakika tunakwenda kupambana na tunashinda.
Mazoezi hayo pia yameshuhudiwa na mwenyekiti wa timu hiyo ya Sahare ambaye naye amezungumza kuelekea kwenye mtanange baina yao na Ndanda.
Sisi tuna safari yetu ambayo tunakwenda. Kwa hiyo anayekuja yoyote mbele sisi ni halali yetu, kwa sababu tuna malengo yetu tumejiwekea kwenye FA Cup. Kwanza watuombee Mungu timu yao ya Sahare. Pili wawe na matumaini makubwa, tumuombe Mungu kwa pamoja tuweze kushinda mchezo huu, kwa sababu tutakaposhinda mchezo huu tena tunabakia tena nyumbani kucheza na Namungo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunawaambia na washabiki wetu na wao wazidi kuomba Mungu kuiombea timu yao, lakini yote na yote Ndanda kwetu hatoki.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Sahare All Stars hao, na nikwambie tu kwamba Sahare All Stars ndo timu pekee ya ligi daraja la kwanza ambayo imesalia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, na kama watafika fainali itakuwa ni timu ya kwanza ya daraja la kwanza kucheza fainali ya Azam Sports. Huu ni mshike mshike viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na nikwambie tu kwamba taarifa zote, matukio na matokeo ambayo yanahusiana na ligi kuu soka Tanzania bara na ligi nyingine duniani utazipata kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Instagram wa Azam Sports 2. Na kama umekosa ama umechelewa kuangalia mshike mshike viwanjani, basi kupitia YouTube account yetu ya Azam TV utashuhudia taarifa zote ndani ya akaunti hiyo. Na sasa tuelekee kule mkoani Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amemtumia salamu mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kuwa anakwenda Tanga na timu ya Ndanda kuiondosha Sahare All Stars kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Byakanwa amesema kiu yake ni kuiona Ndanda ikishiriki michuano ya Afrika msimu ujao, na safari hiyo inaanza kwa kuifunga Sahare Julai mosi mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani huko Tanga.
Timu ya Ndanda kwa msimu huu imejipanga sio tu kwenda kucheza mechi ya robo fainali Tanga na Sahare. Sisi tuna mpango wa kwenda kucheza fainali, na kwenye fainali tunatarajia aidha kutoka kutoa ubingwa au kuwa mshindi wa pili. Ni jambo ambalo tunalisema kwa sababu kikosi chetu kiko imara, hatuna majeruhi, mwalimu wetu ana mipango thabiti, wachezaji wetu wanajitambua. Tarehe 1 ya mwezi wa 7 Tanga, tutoke na pointi 3 zetu zitupeleke nusu fainali, na atakaye kuja mbele yetu, mbele ya Ndanda Sports Club, tuhakikishe anaondoka na majeruhi. Sisi lengo letu ni kucheza fainali.
Katika hatua nyingine, Byakanwa ambaye pia ni mlezi wa Ndanda amewapongeza wadau na wapenzi wa soka mkoani humo kwa michango yao inayoendelea kupunguza changamoto kwa timu yao. Mkuu huyo wa mkoa alitoa agizo kwa wilaya, halmashauri zote mkoani humo kuanzisha harambee ya kuichangia timu hiyo baada ya kukabiliwa na changamoto za mishahara kwa wachezaji wake.
Hatujapata michango mingi sana, lakini kwa kipindi cha wiki mbili hizi zilizopita tumeshapokea kiwango cha shilingi milioni 5 ambazo zimeingia kwenye akaunti. Wito wangu ni kuwaomba wakuu wa wilaya pamoja na kamati za michezo zikiongozwa na makatibu tawala wa wilaya kuendelea kuichangia Ndanda. Lakini hivi karibuni tutaanzisha mfumo rasmi, kwa maana ya wiki ya kesho tunaweza kuanzisha mfumo rasmi ambao Wapenzi wa Ndanda wanaweza kuchangia kupitia kwenye namba za akaunti moja kwa moja pamoja na namba ya simu. Ninao wataalamu wangu wa kamati ya uhamasishaji ambao tutapata tangazo la kudumu litakalozunguka kuhakikisha kwamba tunaichangia timu yetu ya Ndanda na tunahakikisha inakamilisha vizuri. Bila pesa hakuna matokeo uwanjani, bila pesa hakuna morali kwa wachezaji, lakini tunaamini pesa ndiyo inaweza kuwasafirisha wachezaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata kuwalipia posho zao. Kwa wale wachache waliojitokeza kutoa michango tunawashukuru, lakini tunaendelea kutoa wito kwa wana Mtwara, wapenzi wa soka wengine walioko kwingine kote huko wanayoipenda Ndanda waendelee kuichangia. Tutatoa namba zetu za uchangiaji ambazo ni akaunti namba pamoja na namba ya simu ambayo zimesajiliwa kwa Ndanda Sports Club ili wapenzi wetu wengi wazifahamu na waweze kuendelea kuchangia.
Chama cha soka mkoa wa Pwani COREFA kimetoa mafunzo kwa wadau wa michezo mkoani Pwani ya namna ya kujilinda na maambukizi ya virusi vya korona, kwa lengo ikiwa ni kujilinda na maambukizi mapya ya ugonjwa huo. Abubakar Alawi ni katibu wa COREFA na hapa anafafanua zaidi.
Sisi kama COREFA tarehe 7 mwezi wa 6 tuliendesha mafunzo kwa kushirikiana na wataalamu wa afya, lakini kwa kushirikisha viongozi wa FA zote za wilaya na viongozi wa vilabu. Walipatiwa mafunzo yaliyofanyika kule Ruvu katika uwanja wetu ule wa mpira wa Mabatini, na tulielimisha na kuwapa mafunzo juu ya kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa hili la corona. Kwa hiyo sisi kama COREFA tunafuata taratibu na miongozo yote inayotolewa na serikali, lakini pia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF.
Fainali ya soka kwa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni imefanyika leo kwa kuzikutanisha timu za Polisi Oysterbay na Polisi Kawe katika uwanja wa Boko Veterani, ukiisha kwa Polisi Oysterbay kushinda kwa mabao 3-2 na kuwa machampioni wa michuano hiyo iliyokuwa na lengo la kuwajenga askari na kuweka ukaribu kati ya raia na jeshi la polisi.
Miongoni mwa programu ambazo tunazisimamia katika utekelezaji wa majukumu yetu ni programu ya michezo. Hii programu lengo lake ni kuwajenga askari. Michezo ni afya, lakini michezo ni upendo. Ukishahakikisha askari wana afya njema, wanapendana, unategemea kwamba watakuwa na matokeo mazuri. Unaweza ukampanga kazi yoyote kwa sababu afya yake ni njema, lakini ule mahusiano ya karibu yanatusaidia sana sisi katika kuimarisha katika utekelezaji wetu wa majukumu ya kila siku. Lengo jingine pia programu yetu ni kuwakutanisha askari na wananchi. Kwa sababu michezo inavuta watu wengi, kwa hiyo hiyo pia inasaidia sana askari wanapokuwa pamoja na raia. Sisi kwetu inakuwa rahisi kwa sababu taarifa kutoka kwa raia ndizo zinazosaidia sisi kufanya kazi na kufanikisha majukumu yetu. Mwananchi anapokuwa mbali na raia, anapokuwa unakuwa na gepu, anamuogopa askari, maana yake kwamba huwezi kufanikiwa kupata taarifa ambazo unazihitaji. Michezo ni urafiki, michezo ni upendo, michezo ni afya. Kwa hiyo tutumie jukwaa hili la michezo kuhakikisha kwamba tunaimarisha mahusiano yetu. Lakini mchezo sio uadui. Wewe atakayeshinda shangilia, atakayeshindwa kubali.
Nimekuwa nikiwa pamoja na hawa ndugu zetu kwa sapoti kwa namna moja au nyingine, lakini pia ni watu ambao tunakaa nao mtaani. Kwa hiyo wakishavaa zile nguo wanakuwa kama adui, lakini sio adui. Ni watu ambao tunakutana nao, tunashirikiana kama hivi, tumealikwa kuja kuangalia mechi zao, na mimi kama mdau nimetoa dau naona atakayeshinda. Kwa hiyo lazima tuatie morali askari ili wafanye kazi kwa uadilifu wa hali ya juu.
Na kwa taarifa hiyo ya michuano ya polisi tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali. Usiku mwema.